Za ngono. Sasa athari kubwa ni msongo wa mawazo, stress. Na neno stress linafahamika sana katika dunia sasa hivi. Mimi na stress zangu bwana, lakini asilimia kubwa ya stress leo hii duniani zinatokana na pornography. Sawa sawa, muhusika anajua hawajui. Vipi itafikia mahala tutatolea na mifano ili tuweze kuelewana. Lakini ukitoka katika hatua ya msongo wa mawazo ukaendelea zaidi, utapatwa na kitu kinachoitwa depression, sonona. Depression ni hatua ya juu ya msongo wa mawazo, yani inaitwa al-iktiabu. Hatua hiyo ni ile hatua sasa binadamu anaanza kukata tamaa hata na maisha, hana raha. Kwa nini huna raha? Kwa sababu uzalishaji wako wa kiwango cha furaha ni mkubwa sana wa kupitiliza wakati unapotizama pornography, kiasi kwamba furaha zenye viwango vya chini hazikufurahishi tena. Napenda tuelewane kwa sababu ni maelezo ya kisayansi kwamba ile kemikali inayozalishwa ya pleasure unapotizama ngono ni kubwa mara nyingi zaidi kuliko unapofanya kitendo cha ndoa, kuliko ukipata fedha za ghafla, kuliko ukipata mke mrembo, nyumba nzuri, gari zuri. Kwa hivyo utakuta kwamba hata ukafanikiwa kwenye mali huna furaha tu, huna furaha. Mwenzako anasema masha Allah, ningepata mimi hizo milioni 10 alizopata fulani leo hii, masha Allah, ningekuwa na furaha. Lakini wewe uko nomo tu. Si kwa sababu ni mcha Mungu sana umeipa nyongo dunia, la. Kiwango cha uzalishaji wa kemikali za furaha kilishakuwa juu kupitiliza, kiasi kwamba hivi vya chini havina athari na wewe unakosa ladha na maisha. Hiyo inaitwa nini? Depression.